Nairobi kuna chama cha madereva cha usafiri wa mbali kwa ushirikiano na chama cha madereva wa Kenya wameandaa mgomo utakaofanyika tarehe 12 mwezi Julai iwapo mamlaka ya uchukuzi wa usalama barabarani NTSA haitotekeleza matakwa yao. Hii ni baada ya mamlaka hiyo kutoa wito kwa madereva wote kurudi katika mafunzo ya udereva ili wapate hati miliki zilizo sahihi.
Mwenyekiti wa LODDCA Elijah Nyaga amepinga mpango wa serikali wa kuwarejesha madarasani madereva na kuwalazimisha kurudia mitihani ya masomo yao ya uendeshaji wa magari huku wakiwatoza shilingi 1,050 ya usajili wa mitihani hiyo.
Tuko hapa Busia manake yale maneno ambayo ama ile directive ambayo ilitolewa na NTSA kuhusu madereva kurudi shule. Manake sisi kama madereva tunafahamu ya kwamba udereva sio theory, udereva ni practical. Na wakati dereva anaambiwa arudi shule ili aweze kusoma kwenye kijikaratasi, akirudi kwa barabara anakuja kuendesha gari lakini si kuendesha karatasi. Kwa hivyo tuko hapa leo na tuna issue statement yetu tukisema ya kwamba ni vizuri kama serikali inaweza liangalia jambo lile, na ya kwanza mambo ya retest iwe considered na dereva aweze kuwa ameweza kuwa kwenye mahusiano hayo.
Hata hivyo, madereva wametoa wito kwa waziri wa barabara Kipchumba Murkomen kusitisha mchakato huo haraka iwezekanavyo na watoe wito wa mazungumzo kwa madereva.
Ambia CS wetu ambaye ni CS wa transport Bwana Murkomen uweze kusikia malalamishi ya madereva na uweze kuita madereva kwenye meza ili mkae pamoja nao ili tusuluhishe jambo hili. Mambo haya yakosa kuangaziwa, hatuna jambo lingine ila kukuwa tuna mgomo, na tumepanga mgomo ambao utakuwa tarehe 12 mwezi wa Julai.
Vilevile wamehimiza Wizara ya Leba washughulikie kesi za madereva wahalifu kutoka nchi jirani ambao wanatumia barabara kinyume na sheria na wapeane nafasi za kazi kwa madereva wa Kenya ambao wanakosa kazi ilhali wana hatimiliki sahihi.
Madereva wa nchi zingine ambao wanafanya kazi Kenya na hawana documentation ambazo zinafaa, ilhali madereva wetu hapa Kenya wanateseka na pia hawana kazi. Ministry of Labor pamoja na NTSA tunaomba ya kwamba jambo hili liweze kuangaliwa. Madereva wetu tunataka wapate kazi. Wale madereva ambao wanafanya kazi Kenya bila idhini zile zinafaa ama documentation waweze kuchukuliwa hatua ile inafaa kisheria.
Aidha, wamewaomba serikali kuwashirikisha katika kutoa maamuzi ya masuala ya uwakilishi na sheria, huku akisema madereva wote wa biashara hawatarudi kazini hadi suala hilo lishughulikiwe.
Kuongea ukweli, tumeupanga vizuri na hatutafunga barabara, hatutapiga magari, lakini magari yote yatawekwa kando. Jambo hili tumeongea na madereva wote nchi nzima, magari yote yatawekwa kando mpaka wakati serikali itaweza kutusikiza.
Lydia Mweri, Look Up TV.